Lakini ligi kuu inaendelea tena hii leo. Leo kuna michezo mingine mitatu. Mchezo wa mapema tunasema mchezo wa chakula cha mchana, Coastal Union Mangushi wao wanawakaribisha Kinondoni Manispaa, nazungumzia KMC katika dimba la Mkwakwani, mchezo ambao mimi nitaushuhudia hapa Mkwakwani Tanga. Coastal Union mchezo uliopita walilazimisha sare ya goli 1-1 na Azam FC, lakini KMC wao walipoteza 2-0 dhidi ya Polisi Tanzania kule katika dimba la Black Rhino. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo timu zinahitaji alama tatu ili maisha yaweze kusonga mbele. Mchezo mwingine saa 10 Polisi Tanzania wao watacheza dhidi ya Azam FC pale katika dimba la Ushirika Moshi, na saa 1 jioni mchezo ambao unahusisha timu ambazo zina mashabiki wengi, nazungumzia Young Africans wakiwa pale kwa Mkapa, wao wanawakaribisha timu ya Geita Gold. Geita Gold walianza ligi vibaya kwa kupoteza dhidi ya Namungo. Hawa ni wageni wa ligi, lakini Yanga walianza vyema kule Bukoba wakiwafunga Kagera Sugar goli 1-0, goli la Feisal Fei Toto ambaye kwa siku za hivi karibuni kiwango chake kimeendelea kuimarika sana. Kwa hiyo ratiba ya ligi kuu Tanzania Bara iko hivi kwa siku hii hapa ya leo. Lakini kwa upande wa ligi daraja la kwanza pia michezo kadha wa kadha itafanyika hii leo. Kumbuka kwamba ligi hiyo rasmi ndo inaanza siku ya leo. Kwa hiyo michezo kabambe, michezo mingi tu itapigwa hii leo. Lakini mimi niko hapa kwa ajili ya mchezo wa kesho, African Sports dhidi ya Fountain Gate. Unajua African Sports wamepata udhamini kutoka kampuni ya K4S Security. Kwa hiyo wako hapa kwa ajili ya kufanya activation mbalimbali, lakini ikiwemo kutambulisha jezi zao na vitu kama hivyo. Na nikujuze tu ratiba ya michezo ya leo ya ligi daraja la kwanza. African Lyon wao wanawakaribisha DTB, moja timu ambayo imefanya usajili mkubwa sana kunako ligi daraja la kwanza. Hamisi Tambwe, Juma Abduli ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo katika timu hiyo. Pamba FC wao wanawakaribisha Ken Gold ambao pia tumeshuhudia jana wakitambulisha jezi zao za nyumbani na ugenini pale Mwanza. JKT Tanzania wanacheza na Mwadui, timu zote zilikuwa ligi kuu hizi zimeshuka. Ndanda FC wao wanawakaribisha Kitayosce FC. Hiyo ni michezo ya leo ya ufunguzi wa ligi daraja la kwanza.